Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Eh? Kumbe muda bado?
Ah, kisa kidogo.
Ah, cha nini? Wacha nikafie nyumbani wajua.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Chumvi, hasa ndo nini? Mi nimekufuata hapa, nimekuja kukuomba msamaha. Mwenzangu uko bize, hutaki hata kuniangalia. Kweli najua mi nimekukosea, wewe haukuwa na makosa, kwa sababu ulipenda sana muda mwingi kuwa na mimi, lakini mi ndo nilikuwa bize na elimu, nilikuwa bize na kufundisha watoto, na imani nisingekuwa bize, wewe usingempa mtu ujauzito, yaani usingepata nafasi ya kunichiti, lakini ulifanya vile kwa sababu tu mi niko bize na kazi, lakini nimejifunza kitu. Naomba unisamee, mi siwezi kuishi bila wewe.
Na uwezi kweli, lakini kinachoniuma zaidi kwamba ulinidharau ukaniona sina maana kwa uwezo wake, ukasahau tumetoka mbali mimi na wewe Mwalimu Maina. Wewe siwezi kukusamehe, nenda. Nyimbo inanigusa kila inapopigwa, kama inapigwa kwenye moyo wangu ile. Tangu ulivyoniacha, kuna siku napita zangu natoka kule kwako kule na mbegi begi wangu njiani nasikia hiyo nyimbo inapigwa. Kwa hiyo kila wakati na rewind naikumbuka kichwani. Siwezi.
Hapana Chumvi, useme hivyo. Nakuomba nipe nafasi nyingine. Trust me, I love you Chumvi.
Sisemi tu. Nikisema I love you tu nitakuwa nimekubali kirahisi. Nitakuwa sijaonesha msimamo kama mimi mwanamume, msimamo wangu sijaonesha. Mnakuwa mnatuchokoza wenyewe, alafu baadaye mtufuate kwa sababu mna elimu na hela zenu, mnaona kabisa wewe atakubali tu. Sasa kwa akili yako, leo hii mimi naishi na mwanamke nyumbani kwangu, amekuja anapokuambia yule nilimpa ujauzito. Alafu unakuja kuniambia umenisamehe. Kwa nini usingenisamehe tangu niko nyumbani kwako? Lakini nimerudi nikitoka hapa nikaenda nyumbani kwako sinaonekana mimi mdhaifu. Ndio naonekana mimi ni mjinga. Bwana mimi sitaki bwana, mimi sitaki, niache kabisa na maisha yangu.
Hapana Chumvi, haijalishi kwa wewe unaishi na mtu. Mimi nitaomba nikutumie kwa wakati wangu. Wewe endelea tu kubaki naye huyo mtu, ila na mimi naomba nipe nafasi.
Ah, yani mwe matala. Hapo kidogo safi, kwa sababu nilikuwa najiuliza namfukuzaje? Anaondokaje? Ah, Maina. Mie baada ya kunikataa nikataka nikimbie niende mjini. Lakini mpaka muda huu naona sina haja ya kwenda mjini kwa sababu wewe umenirudia. Najua marupurupu nitakuwa sikosi. Nimekusamehe kipenzi.
Nisamehe.
Naomba nipate joto la leo. Ah. Nitakuheshimu, simbaki mwanamke mwingine wala kumpa ujauzito zaidi ya yule yule tu mtoto wa kwanza nje ya ndoa. Lakini hapo tena tunakuja kuoana mimi na wewe, tutakaa kwenye ndoa na tutazaa watoto wetu kwenye ndoa. Sema tawile, eti tawile. Sema asante mme wangu.
Asante mme wangu.
Nichumpo hapa basi. Wewe utanika love bite hapo shingoni bwana, kuna watu wengine weupe wanatoka love bite kwa hapa. Alafu wapenzi wao wabaya wembamba. Lakini wanatoa love bite. Lakini wewe mzuri mwembamba, lakini usilitoe love bite, sawa eh? Itakuwa aibu. Ah, yani kiukweli kabisa siwezi kuacha msala kwamba chawi iliyopita. Sio anasemaga hivyo. Hey, ah, Maina is calm. Is calm, babe.
Na wewe ulimjibu nini baada ya kuzungumzia ile kafara?
Kwa hiyo nataka kuniambia Mwalimu Kisofa alimwambia kila kitu juu ya ile mazungumzo aliyotukuta tumeongea? Okay. Wewe kwa sasa hivi uko wapi? Upo kwako eh? Basi na mimi niko nyumbani sasa hivi. Basi muda sio mrefu sasa hivi nitafika hapo kwa tuje kuzungumza. Okay, maana kuongea kwenye simu hivi inakuwa sio fresh. Haya basi poa. Poa, mimi nakuja sasa hivi. Poa.
Kaka, kafara? Kafara ya nini?
Musa, unataka kuniambia muda wote ulikuwa uko hapa na umesikia kila kitu nilichokiongea?
Toka maongezi yako unaanza, yote niliweza kuyasikia. Ila kinachonishangaza unazungumzia kuhusu kafara. Je, hiyo kafara ni ya nini?
Hayai. Hii mbona barai? Da. Yaani ina maana kwamba sifanyi tena. Da. Sasa hapa si niende msikitini saa hizi? Saa hizi saa ngapi? Yaani nimekufa mapema kweli. E Mungu we. Yaani kukimbia kote sinduli huku leo imenasa kiulaini kabisa. Kizembe kabisa. Ayai.
Mwenyekiti, pole kwa kukupa pressure. Ah, vipi? Mbona umekaa unawaza? Unawaza mbinguni utaenda kusema kitu gani?
Nisikize mdogo wangu. Iko hivi, ni kweli nimezungumzia kafara na hiyo kafara inatuhusu sisi wenyewe hapa. Kiufupi iko hivi. Hapa alikuwa naongea na mjomba wa Kimanzichana. Nilikuwa naongea naye kuhusu swala la mbuzi. Tunatakiwa tupate mbuzi lakini ambaye hajahasiwa kwa ajili ya hiyo kafara. Na lengo na dhumuni kwenye kafara hiyo ni kwa ajili yangu ili kuondoa lile tatizo la mimi kunywa pombe. Kwa hiyo natarajia mjomba atafanya maarifa kule ya mbuzi na mimi nitakwenda kule kumchukua, kisha nitakuja naye tunafanya ile kafara.
Nashukuru kama umepata njia mbadala ya kuweza kuacha pombe, maana umesumbuka sana kuhusu kunywa pombe, na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akutangulie kwa hiyo njia uliyoichagua.
Amina mdogo wangu, amina sana. Nashukuru. Basi sawa, mimi sasa hivi acha nitoke nifuatilie mbuzi.
Marehemu. Eh?
Ndugu yangu.
Ya.
Nawaza sijawahi kufanya toba hata siku hii.
Na sio toba pekee yake, hata kuswali sijawahi kuona unaenda msikitini hata siku moja shehe. Muda mwingi uko hapa, kazi yako wewe kupima viwanja vinavyouzwa tu ili upate pasenti yako. Haya sasa. Saa Godi ndio huyo anataka kuja kukuchukua muda si mrefu man.
Ulivyoambiwa mimi nakufa saa ngapi?
Ah, sijaambiwa. Usitaki kunitia dhambi, sijaambiwa mimi. Ila nimeona sinduli. Sawa, labda nikuulize tu wewe. Sinduli mwenyewe umeiona, uliangalia kwenye kioo?
Nimeiona.
Umeiona eh?
Na nimeenda mpaka kwa Bwana Chagama. Amenihakikishia kuwa nina sinduli.
Sasa hivi acha nikukumbatie mara ya mwisho. I love you so much mwenyekiti. Nakupenda mwenyekiti. Ulikuwa unatuongoza vizuri. Uko unapokwenda wasalimie.
Bwana toka bana.
Hmm? Wewe mimi ndo rafiki yako ninayekufariji kwa muda huu, sawa? Mimi ushauri wangu ni kwamba uko unapokwenda, kwa sababu hujafanya mambo mema, haujamtendea haki Mwenyezi Mungu, unatakiwa umuombe msamaha kwa kila mtu ambaye uliyemkosea katika hiki kijiji.
Bwana tujaonana tena kwanza nilivyokuona shule.
Yaani mwalimu, nilivyomaliza tu kipindi, sikuwa tena muda wa kupoteza. Nilikuwa na ratiba nyingi nyumbani.
Kwa hiyo nilivyo tu kufundisha nikatoka.
Ah, okay. But vipi umefikia wapi kuhusu upelelezi wako mwalimu mkuu?
Mwalimu, unafikiri nina upelelezi wowote? Sina upelelezi wowote. Basi tu kuna mambo yangu nilikopo nayahitaji. Na labda nikuondoe wasiwasi. Unajua ile siku ulioniambia kuwa nikae mbali na mwalimu mkuu, yani uliniacha kwenye wakati mgumu sana. Na ndio maana nikahisi kutokana na watoto wanapotea potea, mwalimu mkuu atakuwa kuna jambo lolote ambalo yeye linamhusu. Kwa hiyo nikatumia njia ile ile kujifanya mpelelezi nipate kugundua nini kinachomsibu mwalimu mkuu. Lakini ukweli niliopata baada ya kuchukua zile gloves, mwalimu mkuu hahusiki na lolote. Hata zile gloves zilikuwa hazina damu, bali alikuwa ametoka kufanya vipimo maabara ndo akaenda kuzifikia pale kwa jinsi nilivyoziona.
Mungu atakusamea, atakupokea vizuri. Huko kuna watu wana mirungu mikubwa, mtu ana mwili kama vile John Cena, afu kashika bonge mlungu. Mlungu kwa jumba lako ili kutoka upande huku mpaka kule refu, na sio la mti basi la chuma. Sasa ukiwaita wale ambao umewakosea ukawaambia jamani, naombeni mnisamee, alafu nataka nipate pepo iliyokuwa sawa. Umeelewa vizuri sijui eh? Watakusamee, mambo yako yatakwenda sawa. Lakini ukikaa hapo ukiwa na mawazo, ukija ukafa unakufa kafiri kwa sababu utakuwa umekufa na madhambi kibao.
Kwa hiyo kumbe naweza nikawaita wanakijiji nikaomba msamaha?
Unaweza kabisa. Wewe ita la mgambo la mgambo la mgambo, mimi au nimpigie Sele, nimwambie Sele bwana, kwa mwenyekiti kwa anatakiwa na kijiji wote waje. Alafu mwisho wa siku njoo uongee kwa mtu uliyemkosea, muombe radhi mbele ya watu, kwa sababu kuombana samani sio umfuate mtu kichochoroni au kwenye kijumba kwambia bwana naomba nisamehe. Waite hadharani umuombe msamaha, ajue kwamba kweli umemuomba msamaha wa dhati. Sio, umeelewa? Nimpigie Sele? Ah, sawa, ngoja nimpigie Sele.
Na chingine labda nikuondoe wasiwasi. Mimi nina shida, yani kitu ambacho napenda angalau niwe hata mwalimu mkuu msaidizi pale shule, na ndio maana nikawa natumia njia zote hizo.
Sasa kama wewe sio askari, kitambulisho kile kilikuwa cha nini?
Mwalimu, kile kitambulisho kilikuwa ni cha mchongo tu. Kuna dada mmoja stationari niliongea naye hapo ndo akawa amenitengenezea. Sina uaskari vovote, yani niamini. Yani hata ukiangalia vyeti vyangu mimi ni mwalimu. Tena nilianza kufundisha chekechea, baada ya miaka kadhaa ndo kaja kwenye primary. Alafu kitu chingine nilikuwa naomba nikwambie mwalimu, mimi kuna kitu hapa katikati kinanisumbua sana, ila sijapataga muda wa kuongea na wewe. Kama itawezekana, naomba leo nije kwako tuongee.
Nyumbani kwangu mimi?
Yeah, kwako wewe. Ikiwezekana hata leo usiku.
Sawa madam, karibu. Haina shida, wakati wote karibia.
Kipunje mdogo wangu, usione kwamba mimi sijakuja maeneo yale pale yale, kwamba mimi kuna changamoto kibao nilizipitia hapo ninapokuambia, au sio bwana? Pikipiki yangu yenyewe ninapokuambia imekatika clutch na mchuzi wenyewe kwenye pikipiki ulikuwa umeisha. Sawa bwana. Kwa ndio maana mwana mimi sijafanya nini? Sijakuja niwe naona mambo magumu kishenzi, yani kama unamwona albino wa Kimasai. Na pale ninapokuambia hata kwa huyo mzee Kombo mwenyewe mimi sijaenda.
Ah, sema baridi hapo wenyewe, maana tumekusubiri sana pale. Lubanza naye akaona sio mbaya aende kwake mwenyewe, ndo maana anaona ananyosha nyosha miguu hapa. Usema nini? So akatishe tamaa wateja wako, ambie bai kesho itakuwa uhakika, maana leo jioni mzee Kombo anaweza kaingia hapa kijijini. Kwa hiyo kesho mizigo yao atapata fresh tu.
Hiyo imeisha hiyo mdogo wangu Kipunje, au sio bwana? Hakuna kinyozi anayenywa kichwa cha habari zaidi ya kwangu mimi, na wale wateja wa kwangu mimi na watuliza mshono kwamba wenyewe atatulia, na uso bwana. Achana nayo. Na hapa wenyewe unaponiona hapa naelekea msibani. Una taarifa kama mwenyekiti amekutana na Sinduli?
Mwenyekiti tena?
Mjomba, bonge la Sinduli ninavyokuambia, au sio bwana? Wenyewe wanasema kwamba adui yako muombee njaa. Yeye mwenyewe namuombea njaa kweli kweli, bora afe kwa sababu mimi nina uhasama naye ninavyokuambia.
Basi sawa, tunaweza tukaongozana, maana swala la msiba ni la wote hili.
Hiyo imeisha hiyo, wetu wenzetu.
Habari zenu jamani, wanakijiji wenzangu.
Salama kabisa.
Salama.
Kwanza tunashukuru kwa kupokea wito wenu wa harambee. Maana ilipopigwa harambee kutoka kule jamani, kwa mwenyekiti kuna jambo, na watu kweli mkaitika wote, mmeweza kufika. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ukweli kabisa mwenyekiti ana matatizo. Wandengereko tunasemaga wile mundu wa wile mundu pankano makolongwa mwe. Yaani mtu sasa hivi anaenda kwenye kufa. Yaani naweza nikasema kijiji kitabaki kuwa na huzuni mkubwa, mwenyekiti anafariki. Yaani hapa kabakisha dakika 15 au 20. Ana sinduli. Na tunajua sinduli bwana Chagama. Mchezo wa sinduli unaujua kwamba mtu akiwa nao hapa atoboi. Sasa mwenyekiti kaukalia. Yaani atoboi. Mwenyekiti. Kabla sijakuruhusu kuzungumza na raia wako, hebu tuzungumze kidogo. Jamani tusubirini, tunarudi sasa hivi. Tuzungumze kidogo mwenyekiti. Mwenyekiti, lengo na mazumuni ya kukutoa pale kwenye kikao kwanza kukusogeza hapa, kifo akina break kinaweza kikatokea hata pale pale kwenye kiti umezima. Alafu maandalizi bado hajakaa vizuri, umeshaelewa vizuri. Wazo langu ni kwamba kama una akiba yoyote ya fedha ungenikabidhi kwanza hapa hapa ili mradi nikaandae sanda au nimtume kijana yote akaandae sanda na jeneza. Usichukue majeneza yale pale ya msikitini hapo kama chaga. Chukua jeneza lipo kama sanduku. Kuna jamaa wangu mmoja anauza yuko Mbagala rangi tatu pale. Tutamwagizishia pale na keli ataleta mpaka hapa. Kutoka Mbagala rangi tatu mpaka kufika hapa inaweza kama 400,000 au 600,000. Umeelewa? Kwa hiyo unipe pesa nikapata sanda na hilo jeneza. Alafu maturubai tuyafunge pale mpaka huko kama tulivyozungumza. Lazima msiba ufane huu, msiba uwe wa kudamshi. Si umeelewa? Msiba mwenyekiti lazima uchangamke. Alafu kingine nimewaita wale, ongea. Ongea ukweli wote uliowakosea ili mradi upate pepo, pepo iliyokuwa sawa. Pengine unaweza kupata pepo Firdausi. Lakini mpaka wale ambao wewe umewakosea uwaambie bwana jamani, naombeni mnisamee, na wao wakwambie tumekusamee, wewe utakuwa na mwisho mwema, kwa sababu kaburini kuna mijoka yenye vichwa saba. Yule Saibogi yule alikuwa kaburini katoka. Kuna mmoja katika ile movie ya Arnold ile Jenny yule mwenye kipara yule unampata? Na yeye yupo kwa kaburini kashika bonge la lungu. Yaani huyu anaangalia watu kama nyinyi ambao mna dhambi nyingi anatandika lungu. Sasa wewe ukipigwa lungu unaniambiaje? Wewe upigwe lungu mwenyekiti.
Siwezi kupona. Siwezi kupona.
Hawezi kupona kwa sababu kwanza sio kupona peke yake. Hata uvulana wako utakuwa umeharibika ukipigwa lungu, kwa sababu hata kupiga la kichwa utakufa kwenye kaburi, utakufa mara mbili. Sasa nenda kazungumze ili mradi virungu visikukute, nyoka wale wa vichwa saba wasikukute. Umeelewa vizuri eh? Wewe nakuonea huruma sana. Mimi nataka nikutengenezee pepo yako, sawa? Nini? Utaikumbuka kaburini ujinga wako, utaukumbuka huo. Twende kule ukaongee. Mwenyekiti, sikiliza kwa umakini sana. Wanakijiji wote wamekaa hapa wanataka kujua nini ambacho ulichowakusanyia. Si umeelewa eh? Ongea, waombe msamaha kama yupo mtu ambaye umemkosea katika hawa, ili kila mmoja akusamee kutoka moyoni mwake. Hakikisha unaomba kwa dhati ili upate pepo. Pepo sio mashala. Sawa eh? Mimi nataka wewe usio ukazungukwa na mijoka ile wenye vichwa saba wale. Kama nilivyokuambia pale kuna mijoka vichwa saba na kuna jamaa mmoja hivi ana bonge la tumbo mrefu. Umeelewa vizuri, kashika bonge la mlungu. Yaani ukifanya dhambi anakutandika mlungu kwenye kaburi kama nilivyokuambia. Ongea watu wajue wapi ulipowakosea na wakusamee, sawa? Haya, fursa jamani, wana kijiji, msikizeni mwenyekiti.
Habari zenu wanakijiji.
Sawa mwenyekiti. Mwenyekiti hapo wenyewe.
Mimi ni mwenyekiti wenu Nyau kama mnavyonijua.
Jamani, watu wanakujua wewe, nenda kwenye pointi babangu. Tunataka tukawahi kuzika. Sawa? Israeli iko Mbagala na kuja baskeli. Eti baskeli pikipiki, eti pikipiki, eti Israeli. Du, naropoka.
Nimekuja kuwaomba radhi wanakijiji ili hata nitakavyokufa huko mbinguni niweze kusamehewa. Kuna watu nimewakosea hapa kama ndugu yangu Chagama. Mke wako nilikuwa nataka yani tulishawahi kukutana kisimani, nilimkimbiza sana kwa kweli. Lakini mke wako ana mibio akanikimbia. Naomba nisamehe sana mwenyekiti.
Mwenyekiti unajichanganya. Wewe ndo mwenyekiti, yule ni raia tu. Endelea.
Chagama. Mtu mwingine ambaye nimeshawahi kumkosea mheshimiwa hapo MC.
Mke wako pia lakini kabla hujafunga naye ndoa, na mimi ndo nilifanya figisu zote zile, kuto kwenda kupeleka posa, lakini nikashangaa Mungu amekubariki umemuoa. Lakini nikaona haitoshi, nikawa nakuendea mpaka kwa waganga ili tu muachane. Bado Mungu amekusaidia, mnaendelea kupendana na mke wako. Hongereni sana. Naomba nisamehe ndugu yangu.
Msela ngoja kutwange.
Mwingine ambaye nimemkosea mnamuona huyu hapa mbele yenu.
Umenikosea nini mimi?
Yeye pia naye nilishawahi kumkosea. Yaani
Kwa nini unaanza kufanya hivi? Yaani umenikosea kwenye kipengele gani? Kwa sababu sina mke, kusema baba mke wangu ushawahi kutoka naye kama mke wa Chagama. Haya, mimi unaanza mikono yako kufanya namna hii, manake mimi ndio nilikuwa nataka kunifanya hivi au sijaelewa?
Sio hiyo. Huyu bwana nilishawahi kugombea naye wenyekiti, nafikiri mnamkumbuka.
Ndio.
Yeye alishinda kwa kura. Lakini mimi nilienda kwa mtaalamu, huyu bwana kura zake zikapinduka, mimi ndio nikashinda.
Hey, mwana kulifaindi mwana kuligeti umelitafuta hili. Hey, harura kumpata makonde kubulula. Ehe.
Lakini pia vile vile huyu huyu bwana ndugu yangu nimemkosea tena jambo lingine.
Uliniandama.
Huyu mwanamke ambaye kwa sasa ndo mke wake, ile mimba aliyokuwa nayo ni ya kwangu.
Na enjoy mapenzi na mtoto fulani kijijini kwetu, nalindwa katezi nishasahau mjini, niwaambie nishavunja laini oya maex amunipatingo hata mfanye nini, hakunaga majungu kwetu wala masufuria, yani penzi lapikiwa chumbani kijijini kwetu. Ni Mungu tuku kwetu ndo anayeabudiwa, tumtaki shetani. Kijijini tunaheshimu mila na desturi, mwanamke apigwi. Nami yangu majukumu ya kiume nayatekeleza kijijini kwetu. Kijijini kwetu. Kijijini kwetu. Kijijini kwetu. Hatukatai ukimwi upo, ila huku hakuna. Ni mwendo wa kukumbatia swekinyesha mvua, mana baridi la choma zile bingili bingili, yani kanikomaza kachiri paka kanilema. Tena mwenzenu nakuwa kibonge, mana penzi nalila mwenyewe mwenyewe. Kijijini tunaheshimu mila na desturi, mwanamke apigwi anabembelezwa. Nami yangu majukumu ya kiume nayatekeleza kijijini kwetu. Kijijini kwetu. Chumvi nyingi gang, Mikindani boy,